Sasa mnataka tufanye nini? Praise and worship. Tuambie mketi chini tuinue wengine. Praise and worship. Mpo? Inaonekana. Praise and worship mpo? Inaonekana mpo. Na kama mpo, mtakuwa mpo. Kama mta perform vile inapaswa kukua. At least Winnie peke alianza kuimba juzi na anaimprove. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile cha ukweli tusemange cha ukweli. Haleluya. Sio kusema ya kwamba hapa ni nusu, hapana, mimi sisemi nusu, nasema ni full ama hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Naye mcheza bass naye aongeze sauti. Mimi ndio nawekanga CD na sikizanga. Sipatangi bass hapo, napatanga solo tupu na keyboard na drum. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiona hapo umeanza kulegea basi. Unajua mimi najua kucheza hiki chombo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha vile kitachezwa na kitachezwa ukikaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuko na mtune pale anajua kucheza hii chombo na wengine pia. They are coming. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali umeshika, shika vizuri. Mahali umeshika ushike nini? Usilegee hata kidogo, hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yule ambaye analipa kwa ukweli anakuja. Na akikupata kama hujafanya kazi, si atakulipa kile kidogo ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepanda mahindi uta expect ulipwe maharagwe? Hapana. Utalipwa kile ulipanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo matangazo yale tulio nayo yameanza, na leo ni siku ya sherehe. Je, uko na tumbo ya kuweka chakula?
Yep. Iko kubwa.
Ni wangapi wako na tumbo ya kuweka chakula? Wengine wanaweka maji. Maji iko tu. Na wengine wako na soda, hiyo yote iko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ubakishe space ya Roho Mtakatifu, usikule sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukule kiasi, ubebe ile ingine, ukulie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha kuona mmeshine namna hii. Nakaa kana kwamba mmeshine mnaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wageni wetu tumewaalika mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Msikie tukiwa wakali mseme ya kwamba huko sitaenda. Ile mambo yangu nilikuwa nimeacha, sasa nikirudia kutaendaje? Hapana. Ukija hapa unarekebika. Unakuwa mtu mzuri, Mkristo wa heshima, mtu ambaye anapendwa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusumbua askari. Unajua ukisumbua askari, ukisumbua Mungu utaanza kusumbua askari. Bwana Yesu asifiwe. Na sana sana mtu akifika kiwango cha kula sadaka na kukula fungu la kumi, ameanza kuingia duniani kweli na atasumbua askari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha sababu madamu yetu pale ni kama haelewi Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine alisema kwamba nimekuja na hakusema amealikwa na nani. Huyo dada amefunga kitambaa cha shuka, hakusema amealikwa na nani. Ni vizuri kuwa unajua mwenye alikualika mahali hapa, na pia mtasema karibuni tena. Sikieni kama mmealikwa katika nyumba ya Kristo. Haleluya. Sitakwambia ukae hapa kama nyumbani, usisikie kama nyumbani. Hapa si nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani umeacha visirani, nyumbani umeacha mateta, nyumbani umeacha kupigwa ngumi. Unajua kuna watu wengine wakigongwa hii hapa kukifura, anasema niligongwa na meza, kumbe ni ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Uligongwa na meza ama ngumi? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukiona ukigongwa hapo unaambiwa omba zaidi, omba sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili muondokee tu vitu vingine. Ikuwe sasa akiinua mkono hivi anarudisha anasema, we, bahati yako ni kwa sababu umeomba. Yesu Kristo amekutetea na atakutetea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na ni vizuri tunaendelea mahali tumefika. Nasema ya kwamba Mungu ni mwema na Yesu Kristo yuaja. Ni wangapi wako tayari? Haleluya. Jipigie makofi sababu uko tayari.
Leo tumeamua kuvaa, wazee wakavaa vizuri, wako smart, wanakaa madaktari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Officers. Hallelujah. Na kina mama nao wamevaa kama sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni vizuri kuwa umeng'aa ukiwa katika nyumba ya Kristo. Na wale ambao hawajavaa, tunajua kwamba hii ni preparation ya harusi ambayo inakuja. Pia tunakupea muda wa mwezi mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi mzima na wiki moja, ili tukapate kukutana kwa harusi ukikaa kama sisi. Na kama utakuwa kama sisi, usiseme utaenda harusi. Harusi utaenda, sababu harusi utaenda na miguu, utaenda na nguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo harusi iko na tarehe zimeshapangwa, lakini pre-wedding ile tuko nayo hapa ni ya tarehe 19 mwezi huu wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 19 mwezi gani? Huu. Kwa hivyo kile tulikuwa tunasema ya kwamba anniversary, tulianza kuimba anniversary mwezi wa pili, anniversary mwezi wa tatu, sasa tuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya anniversary tunamaliza na leo, na ndio maana tumewaalika nyinyi wote, wale ambao walikuja na marafiki zao washikie wakiwa katika amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni chakula kimeombewa, chakula kimebarikiwa, chakula kimepikwa na mikono misafi. Bwana Yesu asifiwe. Na kiko katika nyumba ya Bwana. Katika nyumba ya Bwana kuna chakula leo na tutakula masaa ikisonga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzingatie yale na tuangalie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ule mwingine tutawatangazia tarehe ile kamili ya harusi baada ya pre-wedding. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya wiki kuna ibada na imegeuka. Unajua tumefika mwaka mwingine, imegeuka na tutakuwa tunaanza Tuesday. Bwana Yesu asifiwe. Wale wagonjwa peke yake wakuje Tuesday mchana, tumalize jioni by 6 tukuwe tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatutachelewa hapa mpaka usiku ule tulikuja last time, na nashukuru Mungu kwa wale wageni walikuja hapa na wakavumilia. Tulitoka hapa late hours saa 4 na sisi tukabaki tukatoka nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo next time tutatoka mapema. Kanisa watakuja, tutakuja wote on Wednesday. Pia Thursday kutakuwa na maombi pia ya wale ambao wamefungwa wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa Deliverance Ministry. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe ministered na neno na ukuwe delivered from the captivity of devils. Bwana Yesu asifiwe. Ukatanishwe na nyanya zako, mbabu wako. Unajua Waswahili wanasemanga bibi yako, babu yako, ukatanishwe na watu wa damu. Bwana Yesu asifiwe. Kitovu na placentas ukatanishwe nazo na michanga, vitu kama hizo ukatanishwe nazo, kuwe free. Alafu urudishiwe nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea hivi, unatembea hivi, unatembea hivi, unatafuta kile unatafuta, lakini nyota imeshanyakuliwa. Ukiwa una nyota, nobody will recognize you. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe wakati alizaliwa, maandiko yanasema ya kwamba na waliona nyota imeenda kukaa juu ya nani? Mahali Yesu alikuwa amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu anakuanga na nyota yake. Haleluya. Na ikishachafuka ama kuibiwa, unakuwa sasa maisha ni kung'ang'ana. Hatutaki kung'ang'ana, tunataka ukuwe tajiri wa kiroho na tajiri wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nani hataki kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake? Ni wangapi hawataki? Nani anataka kuwa na Roho Mtakatifu? Akitembea ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sababu ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu Utakuwa na mambo mazuri na neema itakukalia. Haleluya. Roda ndio nimeona peke yake hajainua mkono, kumaanisha hataki Roho Mtakatifu. Nilikwambia nikiwa hapa naonanga kila mtu vizuri. Ni wangapi wanataka kuwa na Roho Mtakatifu? Na usiinue sababu umesikia nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanataka kuwa na mali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanainua mkono nusu, ni kumaanisha they don't want wealth. Na wealth ni heshima. Na ukitajirika hapa na ukilinda utakatifu utakuwa tajiri pia mbinguni, sababu ile mali ulio nayo ndio utatumikia Mungu. Na ukiwa unatumikia Mungu mahali hapa mbinguni unajengewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huwezi toka hapa na uende ukahangaike vile ulikuwa unahangaika duniani. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali ukuwe maskini hapa na kule ukuwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa tajiri hapa na ukae vizuri, sasa kule pia utakuwa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo matangazo yale tulio nao ni hayo. Sina mengi ya kuongeza, ila tu kusema kwamba mkuwe na amani ya Kristo na kuwe na heshima kwa yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi aheshimiwe na mdogo, na mdogo aheshimu kiongozi, na kiongozi aheshimu mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkipeana heshima namna hiyo, neno la Mungu likimea ndani yenu, mtanawiri na mtakuwa mnashine kila wakati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia tuombee watoto wale hawako na sisi mahali hapa, na wasikie wakiwa na amani mahali walipo, sababu najua saa hii wako shuleni wanapambana. Bwana Yesu asifiwe. Wanajaribu kung'ang'ana wapate maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Nao mzazi ukiwa hapa uking'ang'ana na kutafuta vile mtoto atakaa vizuri, na wewe umuombee zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pia muombee yule ambaye anajua kwamba kuna spouse na yuko hapa, amuombee mahali alipo, akatoke huku mahali aliko kubaya, akaingia katika mahali pazuri, nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukiwa na your spouse nearby, unamuuliza kalamu iko wapi, Biblia iko wapi, ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ni furaha, na utaanza kuwa na nguvu ya maombi zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Japo unapitishwa katika temptation, but temptation will be over soon, soon as possible. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo jaribu zikija, nayo Mungu mwenyewe atakupea mlango wa kutokea. Haleluya. Na mzidi kusoma maandiko vizuri. Maandiko mzingatie sana, muingie katika Biblia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hii wiki wameshasoma maandiko? Hata ikiwa ni chapters 3. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kusoma maandiko, nayo utatiwa nguvu, na mahali kulikuwa kuna shida unaona suluhisho imeshaingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitaongeza kitu, kile kiko nitaalika mtumishi wa Mungu naye atufikishe katika kipindi kile kingine, na mahali Mungu atampea kuhubiri, atahubiri dakika zile atahubiri, kisha tualikwe tukule, wageni wakule, watoto wakule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na twende zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini before tukule, tutaita watu wa tithes, shukrani na every other thing. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni baada ya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningetaka mkapate kusimama, tukamwalike mtumishi wa Mungu. Shika makofi vizuri. Piga makofi. Amenitendea, amenitendea, Emanueli amenitendea, Emanueli amenitendea, ameniinua, ameniinua,
Umetamalaki. Inueni mikono. Bwana umetamalaki. Bwana umetamalaki. Jehova umetamalaki. Umetamalaki Jehova. Umetamalaki mwenye dunia yote. Mungu wa wote wenye miili umetamalaki. Umetamalaki dunia na mbingu umetamalaki. Umetamalaki mahali hapa Jehova. Leo ni siku kubwa na kufurahia nguvu yako kuwa pamoja nasi. Umetufikia na mipango ya kiajabu, ndio nasema umetamalaki. Upande mwingine Bwana mabwana umetutendea mambo makuu. Ndio sababu nasema Bwana, Bwana umetamalaki, umetamalaki. Dunia yote imesujudu. Wewe ndiwe Yehova, wala hapana Mungu mwingine aliye kama wewe. Utukufu ni wako, heshima na adhama ni zako. Hapo tumefika, wewe ni Ebeneza. Tunasema kama vile mwana mtumishi wako alisubiri sana Ibrahimu, akasubiri sana umpe mtoto, akasubiri sana na mpaka siku ile ulitenda. Bwana mabwana mahali pale akajenga madhabahu na akawaita Jehova Jire. Jehova Jire, mahali hapa Bwana umetenda. Jehova Jire, umekuwa pamoja nasi. Jehova Jire, tumekungojea wakati wote na tumetembea na wewe wakati wote. Jehova Jire, nakuita Jehova Jire. Mwaka huu Jehova ni mwaka ambao umetenda, ni mwaka umetoa wengi gizani. Tunakuita Jehova Jire. Umetamalaki Jehova Jire, umetenda Jehova Jire. Pokea sifa. Mikono ya watumishi wako wameinua, naomba baraka juu yao, naomba utakaso juu yao, naomba nyota juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Tunapoenda Bwana kusikia neno la kushukuru, Bwana mabwana, kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na kondoo hizi, na watie nguvu na ile wingu wakalie. Na ni kwa jina la Yesu tukialika Roho Mtakatifu kwa sababu ya neno tuomba tukiamini. Amen. Pigia Yesu makofi na ukalie kiti chako vizuri. Haleluya. Leo ilikuwa ni siku kuu. Bwana Yesu asifiwe. Leo imekuwa siku kuu sababu Bwana ametuwezesha. Haleluya. Na ndipo nataka direct twende straight to the point ya neno la Mungu ambayo inapaswa leo tuifanye. Haleluya. Uko tayari kuipokea neno la Bwana? Ama umesikia njaa sana? Na kwa idea ya kwamba tutakapomaliza, Bwana Yesu asifiwe. Sababu kipindi kile kitabakia ni ya kushukuru. Haleluya. Na kuwapatia matangazo vile Mungu ametutendea. Mtakuwa mkikula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutapanga laini tuchukue chakula. Na mkikula mketi chini tena, sababu tutakata keki. Au sio? Au sio? Mkiacha ndani yetu, usipokula keki utajua kama ni kama vile mtu akienda kwa harusi na akatae kula keki, unapata hawezi kujua kama kulikuwa na harusi, au sio? Kwa hivyo tuvumilie wapendwa, tunawapenda sana na pia sisi tunampenda Mungu zaidi, na sababu alituita kumtumikia, tutamtumikia. Alituita tumtumikie, tutafanya nini? Alituita tuongee ukweli wa neno lake, tutaendelea na kuongea. Alituita kuponya watu, tutaendelea kuwaponya. Alituita kufungua watu nyota zao, tutaendelea kuwafungua. Bwana Yesu na asifiwe. Alituita tulete watu wengi kwake Yesu mwana wa Mungu, tuwatoe kwa shetani, kwa mikono ya shetani, kwa mateso na vifo vya milele, tuwalete katika uzima wa milele. Maana Yesu ni uzima na kila mwaminie atapata ule uzima. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo kazi ya Bwana tutaifanya nikiwa na kikundi cha Mungu, wale watu Mungu atanipatia. Kwa hivyo kuwa mwaminifu, sababu raundi hii siwezi kubali kutembea na waongo tena. Bwana Yesu na asifiwe. Nikikuona tumakosa tu unakaa chini. Sikia. Ni vizuri sasa usikie. Sababu tuliongea sana tukirudia mpaka watu wakatuzoea, na hiyo mazoea ikaleta mapigo.
Maana ibada hata sekunde uzoee mtu wa Mungu. Si yeye huwa anafanya kazi, ni mafuta ya Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. So unapata watu wanafika mahali wanaanza kucheza na ile mafuta sababu ya kurudiwa sana. Ni vizuri sasa kuwa makini, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu tukiwa tunatazama mbele. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo enda uombe Mungu ile kasoro unaisikia iko ndani yako iweze kuondoka, sababu unahitajika kuwa mtumishi. Bwana Yesu na asifiwe. Mwaka wa 5 ni mwaka ambao inapaswa kila mtu ajue ya kwamba anapaswa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uingie uombe Mungu, ingie orodha ya wale watakaohesabiwa kuwa watumishi wa Mungu, watakaopeleka injili ya Yesu mbali. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo muombe Mungu sana na ukae katika utakatifu, sababu mahali hapa hakuna mambo unafanyanga ambapo Roho wa Mungu huwa atujulishi. Kwa hivyo kuwa makini. Bwana Yesu na asifiwe. Maana unaitwa kiongozi, kaa kama mtu ameokoka. Kuna tabia zingine huwa hazifai kwa watu wameokoka. Kuna tabia zingine haipaswi kuitanishwa na kama ni wazee wa kanisa. Kuna tabia zingine haipaswi kuitanishwa kama ni wamama wa kanisa na wameokoka. Ili wale wako pale nje tuweze kuwahubiria waokoke na wakubali. Kuna tabia zingine inapaswa tubadilike na tutembee vile Mungu anataka. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa sababu ni wakati sasa, maana sasa sisi ni watoto wamekuwa, ni wakati wa kumtumikia Mungu kazi kwa bidii. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo angalia sana. Na nisije nikuweke chini ama urudishwe kule nyuma uanze kuleta kisirani kwetu, sababu hautaweza. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hivyo lazima ukuwe careful kabisa, sababu ukienda kinyume, mimi sitangojea ikuje kufikia mahali ilikuja ikafikia kazi ya Mungu ikataka kuharibika. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo ukitenda tu wewe jua utarudi pale nyuma. Nataka tuangulie vizuri.